Asante sana Mr. Speaker kwa hii wakati. Mara ya kwanza ni ya Rigathi Gachagua. Sisi kama watu wa Rigathi Gachagua leo hatuna furaha sana kulingana na vile tunaona ile kitu, so tunaona haki yetu ishaenda. Jinsi ambayo Senate iko, sisi kama Rigathi Gachagua, mimi yenyewe nilisimama na Rigathi Gachagua, lakini leo advice naweza mpea Gachagua resign. Ile kitu imetushinda, ile kitu ishaenda. Leo nimeiona tumeona hisi imesema Gachagua akiresign leo atakuwa akipata 700 720,000 monthly salary, lakini akiwa impeached every month zero. Akiwa resigned atakuwa na driver, atakuwa na security, kila kitu atakuwa akipewa. Nyumbani atakuwa deputy. Lakini tukingoja hadi Friday tutaenda nyumbani hivyo venye tuko.
Ukiresign unawekwa ndani.
So Rigathi Gachagua, kesi zetu zimeandikwa. Nimeona former president pia ametoka, uliiba kondoo, ametuma lawyer. Hata mimi muongeze Gachagua kesi ya kondoo yangu leo imesomwa. Sisi tulikuwa tunakuimpeach juu ya 5 billion, kesi ya kondoo zimeongezwa juu.
Mwache kwa nyumba.
Hii baada ya tuponyoki Gachagua, hii tunaenda tu juu. Sasa penye tumefika na deputy yenyewe kama wewe GM, ona huyu Oscar Sudi ndiye anaambia Rigathi Gachagua ulibaki na 2 weeks uende nyumbani. MP anaambia deputy president, tushakutoa WhatsApp group, wewe unaenda nyumbani. Admin, tunaomba admin arudishe Gachagua asome messages za mwisho akienda. Admin, rudishe deputy aone last scene. Sasa hii Rigathi Gachagua ni left ama left, ametolewa. Lakini tunaambia William Samoei Ruto, wewe ni rais ya Kenya mzima. Tunaomba Mheshimiwa Rigathi Gachagua akienda, Rigathi Gachagua tumesimama na wewe, umelipa lawyer, sisi tumepiga kelele hapa, kuna kitu.
Siko charge yenyewe.
Mheshimiwa William Samoei Ruto, tunaomba Rigathi Gachagua akienda, baba akienda AU, hizi miezi 6 za kukampeni uweke baba hapa, shikilia hapo deputy kidogo.
It's dead. Nzile niko na shortage ya content. Huh? 5.
At least baba kuwe deputy president akule hata 4 months, juu hawezi acha pesa, pesa hakuna mwenye anaweza acha.
Tano.
Akienda huko AU aende kama ako strong. Asante sana Mr. Speaker.
Okay, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina kama vile wananijua naitwa Heart of Lion, in short wananiita Heart. Kwanza nashukuru Mungu, nimekuwa mgonjwa, Mungu ameniponya, nasema ni asante. So ile kitu nataka niongee na already mimi nilisimama hapa na nikaambia Rigathi Gachagua, umekuwa tasa wa chama na tasa wa siasa. Kwa sababu gani? Ukiangalia ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto, ukiangalia mpaka ule former governor wa Machakos ako na chama yake inajiita Chapchap. Ukiangalia Mudavadi ako na chama yake inajiita ANC. Ukiangalia Wetangula ako na chama yake inaitwa Ford Kenya. Ukiangalia kila mwanasiasa ako na chama yake. Hata Jimmy Wanjigi wakati alikuwa ndani ya ODM akaanza kuona ODM inaanza kumzungusha hapa kule, akaenda akanunua chama ya Mwite ambayo inajiita Safina. Mimi nakuuliza Gachagua, ninaweza kufananisha na mnyama anaitwa ostrich. Ostrich yeye ako na mbio lakini hana akili. Gachagua, uko na pesa lakini ulikosa akili ya kununua chama yenye ingekutetea. Uhuru Kenyatta ako na chama inaitwa Jubilee yenye Gachagua ulidanganywa ulikuwa unaivunja. So kwa maana mi nakwambia hivi Gachagua, ukiangalia kina Martha Karua wako na chama, we peke yako ndio una chama, na chama ungekuwa nayo watu wako wangeongea kwa niaba yako. So kumaanisha Gachagua, umepitia changamoto hizi zote kwa sababu uko na pesa, lakini ulikosa akili ya kununua chama. Nimetoka hapo. Mimi sahii nashukuru Mungu sana, Western imekumbukwa.
Mudavadi sasa anaenda kukuwa deputy president, whether you like it or not. Hii inaenda Western, ishaenda, hii ishaenda. Nakwambia Mount Kenya sasa kuona ni shida. Mudavadi baba ishakuja, tunasema sasa Mudavadi, hii ni yetu, ishaenda.
President alisema, mwambie deputy alisalimia Raila jana.
Sahii Waluhya tukuje pamoja, tuache kupiga kwetu, tuanze kuandaa mtoto wetu ambaye ni Mudavadi, ambaye tunajua 2032 yeye ndo atakuwa anakaa hapo juu.
Deputy alisalimia Raila jana. Huko na mwenye alisalimia Raila.
Kumaanisha sasa saa hii watu wa mlima, mimi nawaambia nekoru kumeshaharibika. Saa hii imeenda, finance ilienda, kila kitu ilienda. Saa hii pia mumeshindwa kutunza deputy president, pia imeenda. So mi nasema well done Mudavadi, well done Western. Wacha tusimame na Ruto na tunasema deputy inaenda Western. Poa.
Asanteni sana,
Deputy President alisalimia Raila jana.
asanteni sana. Kwa majina naitwa Joseph Asamba. Nataka kusema hivi, jambo la kwanza, Rigathi Gachagua kwa mashtaka ambayo amekuwa nayo 11, hata kosa moja tu linaweza mfanya.